Sasa najiuliza, hivi chama cha siasa ambacho lengo lake ni kushinda uchaguzi na kukamata dola, ambaye haiwezi kusikiliza kilio cha wananchi, haiwezi kuona kwamba Watanzania hiki anachokifanya Magufuli ni kwa maslahi mapana ya nchi. Ndipo ninapofika mahali pa kumuunga mkono Eduward Lowassa kwenye kauli yake ya hivi karibuni aliyosema yeye mwenyewe alipokuwa akihutubia kule Mto wa Mbu, kazi yangu kubwa sasa ni kugeuza Chadema kutoka kuwa kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Sasa ili Watanzania, maana amesema mwenyewe, Watanzania wenye akili timamu wanaweza kuchagua viongozi wa chama cha siasa na si kikundi cha wanaharakati. Umemkuta mtu, umekuta eneo muhimu la makusanyo ya mapato ya nchi, kuna harufu ya ufisadi, mnaanza kusema kwanza tufikiri, tutoe haki ya kusikiliza, tuendelee kwanza. Hapana, serikali ya Magufuli inasema kaa pembeni, jitetee, lakini kazi ya nchi inakwenda mbele. Kwa Dr. Magufuli ameamua kufanya hayo kwa nia njema ya kuendelea kukusanya mapato ya nchi, kutumia utajiri wa nchi ili kuhakikisha kwamba anapata uwezo wa kuleta ustawi wa watu wake, kutoa huduma muhimu zinazostahili kwa wananchi, na kazi hiyo ameifanya kwa ufanisi mkubwa kwa muda mfupi aliokaa. Sasa haya yamewaudhi walivyojaribu kutonya hayo, kwa maana ya kwamba kujaribu kupima kina cha maji, wakaona hawana support ya Watanzania, kwamba Watanzania wote wamechoka, wanaunga mkono hatua zilizochukuliwa na Dr. Magufuli bandarini kwa watu wa TRA na mamlaka ya bandari, wanaunga mkono hatua zilizochukuliwa Muhimbili, na kwa hakika watu hawa hawakufukuzwa moja kwa moja, waliwekwa pembeni na kupewa haki ya kusikilizwa. Sasa leo ajenda hiyo ya utumbuaji wa majipu, wanatarajia kwenda kumshtaki Dr. Magufuli kwamba huo ni ufashisti, huo ni udikteta. Sasa najiuliza, hivi chama cha siasa ambacho lengo lake ni kushinda uchaguzi na kukamata dola, ambaye haiwezi kusikiliza kilio cha wananchi, haiwezi kuona kwamba Watanzania hiki anachokifanya Magufuli ni kwa maslahi mapana ya nchi. Ndipo ninapofika mahali pa kumuunga mkono Eduward Lowassa kwenye kauli yake ya hivi karibuni aliyosema yeye mwenyewe alipokuwa akihutubia kule Mto wa Mbu, kazi yangu kubwa sasa ni kugeuza Chadema kutoka kuwa kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Sasa ili Watanzania, maana amesema mwenyewe, Watanzania wenye akili timamu wanaweza kuchagua viongozi wa chama cha siasa na si kikundi cha wanaharakati. Kwa hiyo 2020 anaamini ndani ya miaka hii minne iliyobaki atafanya kazi ya kugeuza chama hicho kutoka kuwa kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Sasa najiuliza, kama miaka 20 na ushehe ya uwepo wa Chadema haijaweza kubadilika kuwa chama cha siasa, mpaka Lowassa ameikuta leo ndiye anataka kutoa kutoka kwenye kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Mimi na hakika muda huo hautoshi, lakini kama watakuwa na kasi kubwa basi ni vizuri wakaifanya. Lakini najiuliza, kama Magufuli anatumbua majipu na nyinyi mnasema mnakwenda kumshtaki kwa wananchi kwamba ni fashisti, ni dikteta. Magufuli anaziba mianya ya rushwa, ninyi mnasema huyu ni fashisti, ni dikteta. Najiuliza, wametumwa na nani? Wanamwakilisha nani? Wanatetea maslahi ya nani? Na nani kawafadhili? Maana mtu mwenye akili, kama kweli mianya ya rushwa inakatwa, inazibwa, alafu wewe chama cha siasa unaamka kwenda kuwasemea wale kwa kuvaa joho kwamba huyu serikali hii ni ya kifashisti, ni ya kidikteta. Watu wazima tunajiuliza, unakwenda kumsemea nani? Ni dhahiri unakwenda kuwasemea wale waliotumbuliwa, unakwenda kuwasemea wale ambao mianya yao ya rushwa imezibwa. Vinginevyo, swali ambalo Watanzania watapaswa kujiuliza wanapowapokea kule mikoani wanakokwenda. Wakati ufisadi huu unaendelea bandarini, hawakuacha bunge, hawakuacha vikao kwenda kwa Watanzania kuambia pale bandarini kuna makontena maelfu kwa maelfu yanayokwepa kodi ambaye ni kodi yenu Watanzania. Hawajawahi kutamka na kufunga safari ya kutawanyika mikoani kwenda kusema hayo. Wakati wa kashfa ya ukwepaji wa kodi ya sukari, hakuna aliyetoka wala hakuna chama kilichoingia barabarani kwenda kuandamana kwa sababu kodi haijalipwa. Wakati wa kashfa ya escrow, hakuna chama kilichofunga safari ya kuzunguka mikoani kwenda kulalamika kwamba kuna ufisadi wa escrow. Kilichofanyika leo kinachostaajabisha, leo mianya ya rushwa inazibwa, bajeti ya maendeleo inaongezwa, rais anatatua matatizo ya Muhimbili, hawa wanaandamana Kwenda kusema Magufuli na serikali yake ni serikali ya kidikteta, ni serikali ya kifashisti. Nataka niwahakikishieni dhamira ya wenzetu sasa ni kujitahidi kutumia nguvu zao na za wale wanaowatuma kuchafua jina la Magufuli bila kujua kwamba Watanzania wanyonge na wale wenye mapenzi na nchi hii wataendelea kutumia jina la Dr. John Pombe Magufuli kama alama kuu na muhimu, alama kuu na muhimu katika mapambano dhidi ya ukiritimba, dhidi ya ufisadi, dhidi ya viongozi na watendaji wanaokubali kufanya kazi ya ukuaji kwa manufaa ya kundi dogo la watu na kuyaweka pembeni maslahi ya Watanzania wanyonge. Alama jina la Magufuli, narudia, litaendelea kuwa ni alama kuu na muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya ukiritimba na mapambano dhidi ya watumishi wasio hawakufukuzwa moja kwa moja, waliwekwa pembeni na kupewa haki ya kusikilizwa. Sasa leo ajenda hiyo ya utumbuaji wa majipu wanatarajia kwenda kumshtaki Dr. Magufuli kwamba huo ni ufashisti, huo ni udikteta. Sasa najiuliza, hivi chama cha siasa ambacho lengo lake ni kushinda uchaguzi na kukamata dola, ambaye haiwezi kusikiliza kilio cha wananchi, haiwezi kuona kwamba Watanzania hiki anachokifanya Magufuli ni kwa maslahi mapana ya nchi. Ndipo ninapofika mahali pa kumuunga mkono Eduward Lowassa kwenye kauli yake ya hivi karibuni aliyosema yeye mwenyewe alipokuwa akihutubia kule Mto wa Mbu, kazi yangu kubwa sasa ni kugeuza Chadema kutoka kuwa kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Sasa ili Watanzania, maana amesema wakilisha nani, wanatetea maslahi ya nani na nani kawafadhili? Maana mtu mwenye akili kama kweli mianya ya rushwa inakatwa, inazibwa, alafu wewe chama cha siasa unaamka kwenda kuwasemea wale kwa kuvaa joho kwamba huyu serikali hii ni ya kifashisti, ni ya kidikteta. Watu wazima tunajiuliza, unakwenda kumsemea nani? Ni dhahiri unakwenda kuwasemea wale waliotumbuliwa, unakwenda kuwasemea wale ambao mianya yao ya rushwa imezibwa. Vinginevyo, swali ambalo Watanzania watapaswa kujiuliza wanapowapokea kule mikoani wanakokwenda. Wakati ufisadi huu unaendelea bandarini, hawakuacha bunge, hawakuacha vikao kwenda kwa Watanzania kuambia pale bandarini kuna makontena maelfu kwa mateta. Sasa najiuliza, hivi chama cha siasa ambacho lengo lake ni kushinda uchaguzi na kukamata dola, ambaye haiwezi kusikiliza kilio cha wananchi, haiwezi kuona kwamba Watanzania hiki anachokifanya Magufuli ni kwa maslahi mapana ya nchi. Ndipo ninapofika mahali pa kumuunga mkono Eduward Lowassa kwenye kauli yake ya hivi karibuni aliyosema yeye mwenyewe alipokuwa akihutubia kule Mto wa Mbu, kazi yangu kubwa sasa ni kugeuza Chadema kutoka kuwa kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Sasa ili Watanzania, maana amesema mwenyewe, Watanzania wenye akili timamu wanaweza kuchagua viongozi wa chama cha siasa na si kikundi cha wanaharakati. Umemkuta mtu, umekuta eneo muhimu la makusanyo ya mapato ya nchi, kuna harufu ya ufisadi, mnaanza kusema kwanza tufikiri tu mwenyewe. Watanzania wenye akili timamu wanaweza kuchagua viongozi wa chama cha siasa na si kikundi cha wanaharakati. Kwa hiyo 2020 anaamini ndani ya miaka hii minne iliyobaki atafanya kazi ya kugeuza chama hicho kutoka kuwa kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Sasa najiuliza, kama miaka 20 na ushehe ya uwepo wa Chadema haijaweza kubadilika kuwa chama cha siasa, mpaka Lowassa ameikuta leo ndiye anataka kutoa kutoka kwenye kikundi cha wanaharakati kuwa chama cha siasa. Mimi na hakika muda huo hautoshi, lakini kama watakuwa na kasi kubwa basi ni vizuri wakaifanya. Lakini najiuliza, kama Magufuli anatumbua majipu na nyinyi mnasema mnakwenda kumshtaki kwa wananchi kwamba ni fashisti, ni dikteta. Magufuli anaziba mianya ya rushwa, ninyi mnasema huyu ni fashisti, ni dikteta. Najiuliza, wametumwa na nani? Wanamua haki ya kusikiliza, tuendelee kwanza? Hapana. Serikali ya Magufuli inasema kaa pembeni, jitetee, lakini kazi ya nchi inakwenda mbele. Kwa Dr. Magufuli ameamua kufanya hayo kwa nia njema ya kuendelea kukusanya mapato ya nchi, kutumia utajiri wa nchi ili kuhakikisha kwamba anapata uwezo wa kuleta ustawi wa watu wake, kutoa huduma muhimu zinazostahili kwa wananchi, na kazi hiyo ameifanya kwa ufanisi mkubwa kwa muda mfupi aliokaa. Sasa haya yamewaudhi walivyojaribu kutonya hayo, kwa maana ya kwamba kujaribu kupima kina cha maji, Wakaona hawana support ya Watanzania, kwamba Watanzania wote wamechoka, wanaunga mkono hatua zilizochukuliwa na Dr. Magufuli bandarini kwa watu wa TRA na mamlaka ya bandari, wanaunga mkono hatua zilizochukuliwa Muhimbili, na kwa hakika